Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 20 mwezi wa 8 mwaka 2021, siku ya Ijumaa, ikiwa ni juma la 20 la mwaka B wa Kanisa, ambapo kanisa inafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Bernardo wa Clairvaux, abati na mwalimu wa kanisa. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka kitabu cha Ruthu sura ya kwanza aya ya kwanza na aya ya 3 hadi aya ya 6 na aya ya 14 hadi aya ya 16 na aya ya 22. Injili yetu ni Injili ya Mathayo sura ya 22 aya ya 34 hadi aya ya 40. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya 22 aya ya 34 hadi aya ya 40. Mafarisayo waliposikia kwamba amewafumba kinywa wale Masadukayo, walifanya shauri pamoja. Mmoja wao mwanasheria akamuuliza akimjaribu, Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Na ya pili yafanana nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari ya injili yetu tuliyotoka kusikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kuwa na upendo. Tukiongozwa na wazo hilo, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, katika injili yetu tunaona mwanasheria mmoja aliyekuwa ni Mfarisayo anamfuata Yesu kwa kumjaribu akisema, alimuuliza kwamba katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Basi Yesu anamwambia ni amri ya mapendo au amri ya upendo, ambapo Yesu anamwambia mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Lakini amri iliyo kuu tena inafanana na hiyo ambayo ni ya pili, akamwambia mpende jirani yako kama nafsi yako. Kumbe amri zote hizo mbili hutegemea Torati yote na manabii. Kumbe mpenzi msikilizaji, Torati ilishikwa na Wayahudi wa kipindi cha Yesu na hata kabla ya kipindi cha kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo. Mafarisayo wao walitambua kuwa walikuwa ni wataalamu wa kuzijua Torati, ndiyo maana wanaenda kumjaribu Yesu ili wapate kuona udhaifu wake, waweze kumkamata kwa kusema kwamba anapingana na Torati. Lakini Yesu alivyojua nia yao, aliwaambia kwamba zote hizo amri yaani zimejengwa na utegemewa na Torati na manabii, na amri anayowaambia ni kuu kuliko yote ni amri ya mapendo. Mpenzi msikilizaji, hapa Yesu anasisitiza tena kwamba amri iliyo kuu ni kumpenda Mungu pamoja na jirani zetu. Mungu anatakiwa kupewa nafasi ndani ya moyo wetu. Yaani tunapaswa kumpenda Mungu, lakini sio Mungu tu, hata jirani zetu. Haiwezekani kusema unampenda Mungu usiyemuona, wakati huo huo unawachukia jirani zako. Chuki imejaa, ugomvi umetawala, kutokusalimiana, na tena ni wafuasi wa Kristo. Yaani sisi ni Wakristo kabisa, lakini hatusalimiani, lakini hatusemeshani. Chuki, ugomvi, kupakana matope kumetawala. Sasa huko je, ndio kuwa na upendo kwa Mungu na upendo kwa jirani?
Wapo Wakristo tena tupo ambao hatutimizi amri hii ambayo Kristo leo hii ametupatia, amri ya mapendo. Tupo wengine ambao tupo tayari, hasa kwa sisi ambao tunapenda kutumia vilevi, tupo tayari kuwanunulia watu pombe, lakini wanapoumwa au kuhitaji pesa kwa ajili ya matibabu hatuko tayari kuwasaidia. Je, huko ndio kuwa na mapendo kwa jirani? Mungu atusaidie kwa maombezi ya Mtakatifu Bernardo wa Clairvaux, abate na mwalimu wa kanisa, atusaidie tuachane na chuki, tuachane na kisasi, tuachane na hila mbaya ambayo itatusababisha sisi tukose upendo. Hatuwezi kuwachukia wanadamu wenzetu na kumpenda Mungu. Huko ni kumdanganya Mungu, huko ni kumdanganya Kristo. Kristo anatuambia tushike amri hii ili upendo utawale katika jamii yetu, upendo utawale katika maisha yetu, dunia yote ijae upendo, amani na furaha. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetokana na Frateri Emmanuel Gembuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Ijumaa njema, tafakari njema. Neema na baraka za Kristo ziende pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.